Bose unapata ni DRAMA Kube Drama Oboki Bususera abakobwa bose. Shukrani za dhati kwa mshabonyeza button nyekundu chini ya video yako nisema ni subscribe, make sure tayari umeshafanya share na kuweza kuweka comment chini ya video hiyo. Unaweza ukaniita Mr Panoraman TV. Tunapatikana hapa YouTube channel yetu. Asante pia kwa leo niko na Freema Boy. Wazazi walimpatia Ndayishimiye Bienvenue, Entertainment kampatia Bien Freema, na leo tuna step here kwa kupiga naye story nyingi tatu. Mambo vipi brother?
Anapoa.
Kwa fresh kabisa.
Fresh.
Baada ya salamu tunakumbushia kwamba tuko ndani ya Rafiki Entertainment. Unahitaji design kale, cover kale, muonekano mzuri sana. Tuna print kila aina, t-shirt, logo, nini kila kitu. Karibu sana ndani ya Rafiki Entertainment. Sio mbaya kama tunazidi kupiga story na Freema Boy.
Yeah.
Karibu tena bro.
Yeah, nimeshafika.
Upo fresh?
Yeah, bro.
Vitu vitatu ambavyo unajivunia.
Kwanza cha kwanza ina muonekano mzuri.
Okay.
Cha pili, napenda sana fashion, kuvaa, kupendeza, muonekano.
Okay. Okay.
Na
Iburaya ni ngoma ambayo umefanya wewe pamoja na Oleg.
OLG.
Ilikufikisha wapi, ilikufaidikisha nini?
Ulaya ni nyimbo ambayo imeniingizia na wakati imetoka nimeitoa Desemba, imeniingizia pesa kwa maconcert fulani na kwenye YouTube nimeshukuru, nimefurahi na ni nyimbo inaendelea nafanya vizuri.
Okay. Okay.
Yeah.
Ikirato cha wewe na Esther Nish ilikufaidikisha nini kwenye collab ulizozifanya?
Yeah. Yeah, imenipatia umaarufu fulani kwa sababu nyimbo imepigwa kwanza Tanzania.
Okay.
Ilikuwa mara ya kwanza yangu tangu niimbe Burundi kujuana na kupata watu wa muhimu kama wakina DJ Vasco kama wako Tanzania, hizi shukurani ziwafikie.
Okay.
Fresh TV ya Rwanda imeplay nyimbo yangu Kampala, Kenya. Yani nimekutana Ikirato na Estanisha, ni nyimbo ambayo imenifikisha kwenye leo hivi inaitwa Freema Boy, kila mtu anaelewa.
Ni kwa sababu ulipiga na Esther Nish ndio maana ilipiga hatua, ama ni kwa sababu ni Freema Boy ndio maana ilipiga hatua?
Hapana. No, nyimbo nzuri mpaka ni nyimbo ukiifata unaweza ukaifuata huko pamoja na babako na mamako na watoto zako.
Okay.
Ni video unaweza ukaitizama huko na familia, sio zile video ukitizama rusha, hapana. Ni nyimbo iko na mapenzi moja, iko haitakufanya inatoka kwenye chata.
Okay.
Yeah.
Mpaka sasa Freema Boy, show ilikuwepo tarehe 5 mwezi wa 5 2024.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa ni show kali sana Rayvanny.
Yeah.
Tuliona wasanii tofauti hapa kwetu nchini, lakini Freema Boy hatukuweza kumuona.
Ndio.
Why, kwa nini?
Naongeza tena kusema, unajua shows hapa kwetu kuna mjuano.
Okay.
Kuna mjuano sana. Hauwezi ukapewa show hata kama pesa zipo, hata unafanya vizuri na nyimbo za kupiga pale watu wanafurahi.
Okay.
Yep, sorry, tuendelee, sorry kidogo.
Okay. E bana, usishangae dili inaingia kabisa. Tukumbushie kama tuko live kabisa kupitia mitandao ya kijamii, zile update ambazo hazipatikani pangine kama sio ndani ya Panoraman TV. Rafiki Entertainment ndio inatuweka sawa siku ya leo kwa design kali, cover kali, bash na logo tofauti. Basi karibu pia wa push kwa kuwaunga mkono. Wanafanya design nzuri sana. Zinapatikana sehemu tofauti. Basi andika comment hapo, utaacha namba yetu ya simu, utatupigia.
Yep.
Na kama unahitaji matangazo makubwa, check Baba Smart, mzee Baba on the camera. Tuendelee brother.
Okay, nilikuwa nasema hivi, unajua shows hapa kwetu ni mjuano.
Okay.
Hauwezi ukafanya vizuri, hata ufanye vizuri kuna watu wanaleta chuki. Nataka niseme kitu sijawahi kukisema hapa.
Okay.
Hapa kwetu kuna ubaguzi.
Yes.
Kuna tumakundi. Tumakundi twakutaka kama umefanya kazi kubwa wakukati, wakuelimine, wao tu ndio waonekane.
Okay.
Yeah, unakutana mfano Runtown DJ ina watu wao. Unasikia na wale wanaomba collab watu wao, na wale wana play nyimbo zao hapo mtauni watu wao. Sawa. Sisi tunakutana sisi hata tukitoa muziki wameshatugawa. Sasa na hapa kwetu sisi tunafanya muziki ina hata ushaini ufanye kitu kikubwa upate ile deal. Unakuta sasa deal tunapozipata sisi watu wa mikoa huko, masantre huko mazingine mikoa mikubwa wanatuita toka perform kule na tunapata pesa kule tena.
Okay.
Sasa nitaka niseme nini? Ukiangalia hapa kwetu wenyewe waliandaa show ya Rayvanny Vivan Boy, ni watu wenyewe wa nyumbani huku kwetu, lakini nimekaa kukutana kama wale walikuwa mwele show ya Rayvanny Vivan Boy walikuwa wasanii ambao walienda tu kuimba juu ya jina.
Okay. Okay. Okay.
Yeah. Au kuya
Unamaanisha nini kuimba juu ya jina?
bure.
Unataka okay, wali bure.
Yeah. Yeah, unaimba bure ili uonekane kama na uliwahi kuperform kwenye show ya Vivan Boy.
Okay. Like, basi tuende moja kwa moja kama kisi nakwambia Panoraman TV.
Yeah. Yeah.
Tumekuja kukosoa na kuweza kujenga baadhi ya wasanii. Na kutajia 5 elements kwa wasanii watano ambao tunawajua sisi walikuwepo pale ambao wana majina kadhaa. Kisha unaambie ndio ama hapana.
Hapana.
Tunatumia yes or no, okay?
Yeah.
Tunaanza. Mr Champagne.
Yes.
Aliimbia bure?
Ah, sijasema hivyo. Hapo si hapo, sikia kwanza.
Okay. Tunatumia yes or no, okay?
No, hiyo kauli mimi nakwambia hivyo, sitaki kudisi msanii mwenzangu. Kama nimesema hivyo wanajijua.
Unahisi kama labda ingekuwa na wewe ungefika pale kisha kwambia umeenda kuimbia bure?
Bo mimi ningetangaza njoo ile inaona wasanii wengine ile mkataba unaoonyesha ili watu wasiongee.
Kuna mkataba wote ambao umeuona pale? Okay.
Nani mwenyewe ameonyesha mkataba? Ingekuwa wa kuimbia bure Mr. Champagne wangemtoa pale pembeni ya Vivan Boy akamwambia kaikae kwa watangazaji. Ameenda imbia bure kwa sababu inaonekana kwa posti ameiposti mwenyewe.
We hayo umeyatoa wapi ya Mr. Champagne? Aha.
Ameandika anasema kwamba mimi nilikuwa kwa show ya Vivan Boy.
Aha.
Nimeitishwa kama msanii. Lakini Conference de Prince kawaida mimi najua msanii hataki toka Tanzania hata atoke wapi. Wasanii wataperform wanaikaaga pale wote.
Press conference ina sheria zake. Labda kwa uandaaji ilikuwa ni mambo ambayo
Hapana, no, hamna sheria. Uandaji, sikia nikwambie. Sasa aje wewe umwalika umemleta msanii kutoka nje, uikae naye afu wasanii wataimba naye watie kwa watangazaji.
tukidefine vipi hicho kitu kama wewe msanii? Labda ingelikuwa ni wewe.
Kulikuwa mazoea mabaya inaonekana.
Labda ingekuwa ni wewe, ungehisi kama pale palikosekana nini?
Ingekuwa ni mimi wananiambia nishimame, ningefika natoka pale.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo unamshauri Champagne nini?
Ningetoka nikafika na kwenda na show nikaacha. Kwa sababu gani? Mr. Champagne kama amepost ile alionekana kwamba alinyongwa, amekuwa mnyonge.
Okay.
Ya amenyongwa na kufurahishwa. Yaani unajua msanii kuikaa unakuwa na vibe. Kwa nini? Nipatie mfano kidogo. Diamond amefika hapa na ilikuwa ni show ilikuwa ya pre-music.
Okay.
Alikaaga katikati ya nani? Fizo na Sat-B.
Fizo na Lolilo na Sat B by the way, yes.
Yeah, si walikuwa ndio wataimba. Sasa kwa nini hiyo wa Sat-B na wakuatia kule kwa watangazaji? Walikuwa wanataka kuuliza Diamond na wao maswali. Kuna kitu cha kuangusha msanii. Ile ni kitu ambacho Champagne amekifanya. Inaonekana ilitoa tu wazi kwamba walienda imbia bure.
Kwa hiyo okay, Freema Boy, ni kitu gani ambacho kilikuvutia kwenye ile concert?
Kitu kinanivutia ni kwa sababu wasanii wa moja wa moja wamejichukua vizuri, na wasanii watu walikuwa wategemei wa kutoka hapa Kongo, nchi jirani hapa Uvira, wamefaa vizuri, wamejiandaa kweli.
Okay. Sawa sawa.
Unajua wasanii wa Burundi hatujajua show za kujiandaa.
Why?
Kila show naonaga ni show.
Palikosa nini?
Ile ilikuwa ni show kuvaa, tafuta stylist wa kukuvalisha muonekano. Yeah, waone kwamba kweli
Nani ambaye alikuwa hana muonekano mzuri?
wasanii walikuwa wako pale, si kuvaa siwezi kabisa, lakini hakuna malivaa kanitisha. Wamevaa kawaida tu.
Lakini kuna wasanii pale ambao wametisha kabisa.
Wametisha, pigo wenyewe walivaa kabisa.
Walikosa nini labda?
Hata na Vivan Boy amevaa kutisha.
Walikosa nini?
Yeah. Eh?
Walikosa nini?
Pale
Sababu ukiangalia nguo ambayo Vivan Boy alivaa na Sat B pia shagawe kuzitumia.
zile nguo za kawaida sana.
Okay.
Hata mimi mwenyewe ninazo.
Okay.
Ninazo ni masimiri kweli.
Okay. Tumdefine vipi Vivan Boy?
Zile ni za Tanzania, ni manguo zinauziwa Tanzania.
Okay.
Zinavalishiwa. Hizo ni nguo za kawaida kama Vivan Boy alivaa vile, ame neglige.
Okay.
Yapo amevaa tu kama kawaida. Zile nguo Sat-B amevaa nazo ni kama zile ziko bei chini. Sio kama amevaa vile bei ni moja.
Nimba Mr. Champagne bamukuye mu kibanza c'iteke manja Rayvanny.
Yeah.
Vyoba gute ni vitu ambavyo imeonekana kwenye post ya kurasa wako wa Twitter na why umeweza kuposti hivyo?
Yeah.
Palikosa nini ama uliona pakifanyika nini pataharibikiwa nini?
Yaani kama ile show ni ukweli Champagne walimwambia toka kukiti upishe Rayvanny, upishe DJ Fani, wewe utaenda kwa watangazaji.
Okay.
Inaonekana ile show Champagne imeembea bure.
Hayo maneno uliyatoa wapi?
Sasa inaonekana tu imejikosa. Sasa hivi unaweza kumeniita ukanipa hela yako. Alafu press conference tunazizoea wasanii wanakuaga na ule msanii mwenyewe wataimba naye. Ama wasanii walikuja wanakutana na wengine, kila mmoja anasema performance yake. Sasa wewe hawai, mimi umeniita ni perform, umenipa pesa yangu. Alafu ukiwa unaniambia niende kaa nyuma watangazaji, ule msanii mwenyewe ataimba. Wewe mwenyewe umeniita, wewe ndio ongea na watangazaji, utaimba wewe?
Lakini tukumbushie kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa kwenye afishi ambao ni wa guest wa kuweza kufika pale. Wema Sepetu bado hakuonekana pale kwa press conference.
Wema alikuja, nakumbuka Wema hiyo siku amekuja amechoka.
Kuna kina Juma Lokole, kuna RG and the DJs.
Alikuja amechoka, alifika tu nyuma kidogo na press conference imekuwa. Lakini ile kwa Wema kawaida, lakini ilitokea Champagne. Bora basi usimwambie asije. Akabaki, lakini inaonekana Champagne alikuwa anapenda tu vile. Ni anapendaga sana vitu vingi, acha afanywe vile.
Maki Champagne alikwenda pale kwa sababu ya sifa yake tu.
Alikuwa anapenda vile. Bora ukaacha, usifiki, ukaacha tu kuperform.
Unapewa nafasi ya kumshauri Champagne, unaweza kumshauri kitu gani?
Champagne namshauria mambo kama yamemfikia sio Alifaa vizuri kuyaweka wazi kwa sababu tujue na sisi isitutokeagi nyuma.
Ukipewa nafasi ya kuongoza muziki wa Burundi at least kwa miezi miwili, ni kitu gani ambacho utakibadili?
Cha kwanza kuna kitu ambacho tunaweza nikabadili, miziki ya Burundi kwanza ipigwe 100 kwa 100.
Okay.
Na watangazaji wa Burundi wajue kwanza kwa sisi kwanza tunaweza. Muziki wetu uwe ni mtamu zaidi.
Okay.
Ya, kwa sababu kwa sasa hivi tunafanya muziki mkubwa. Ya.
Kuna hit song na trend song. Kwako unaona hit song Burundi ni nini na trend song inakuwa ikoaje?
Ni mamoja. Hit trend ni mamoja. Kwa sababu ikiwa hit ina trend kote. Na kuna hiti za nyumbani tu. Na trend ya sasa hiyo sana tena trend ni kitu ambayo unasikia kama nyimbo yako kuma nchi fulani, Tanzania ina trend, Rwanda ina trend, Uingereza ina trend ama Amerika ina trend.
Kuna hit local na hit international. Okay.
Lakini hapa kwetu kuna nyimbo za Kenya.
Tuwekane sawa, tuwekane sawa. Panoramani TV ilikuja kwa sababu ya kukosoa baadhi ya wasanii na kuweza kuweka muziki sawa. Kitu kimoja ni kwamba unapozungumzia hit song, unazungumzia nyimbo ambayo iko hit, sawa? Ni nyimbo nzuri ambayo ukisikia inakupatia kumbukumbu fulani.
Hata isiwe nzuri.
Trend song ni kitu ambacho nielewe vizuri sasa.
Hata isiwe nzuri. Yeah.
Trend song ni ngoma ambayo ina trend tu, haina ubora wowote. Maana unasikia hii ngoma iliwahi kutrend, maana ni ya muda.
No.
Sawa? Hit song ni kitu ambacho kinaishi milele.
Yeah.
Sawa.
Sikia nikwambie.
Nipatie mfano wa kuuliza Freema Boy, mbona anazungumza hivyo? Ana hit ngapi? Una hit ngapi mpaka sasa?
Ami na hiti. Kama leo unanifamia Freema Boy unazijua.
Za wapi? Okay. Ziko wapi?
Siwezi kuzisema hapana, sikia nikwambie.
Ehe.
Nataka nikueleweshe kitu kimoja.
Okay.
Unajua ukishasema ku hiti, hiti zipo. Hata wa Diamond wana nyimbo zile unaosema ku trend. Trend ni nini? Trend ni ile nafasi. Unasikia? Nafasi. Nyimbo yako ina trend. Zinatokaga pale. Ina trend, inatoka pale.
Tuambie.
Lakini hiti inakuwa ni hiti.
Sawa.
Na piko hiti za nyumbani.
Sijakataa.
Ukienda kupiga show nje ya nchi,
Kuna hit local na hit international. Sawa. Nahitaji sawa wewe unaambia maana ya hit song na trend song.
naambia hiyo hiti, bo niambie basi hiyo hiti international.
Diamond anapiga international.
Hapana, ni jina bro, sikia nikwambie.
Nisikie.
Sikia nikwambie.
Aha.
Ni jina. Kuna mashow Diamond ana jina, tena haitumikia jina yake. Sawa. Wewe unaweza kuwa haujui lugha, unaenda kuimba Cote d'Ivoire. Me ukipiga nyimbo yako unaleta vibe zaidi ya ule mwenye na hit song ama trend song. Sasa ni kitu gani naweza nikasema? Muziki wa hapa kwetu tunaimba kikwetu. Kirundi sana. Hiti zinakuwa ni za hapa.
Mpaka sasa msanii wa Burundi nani ashafanya hit international?
Amna.
Hamna. Nani ashafanya trend international?
Amna.
Market trend za kutoka?
Hapa kwetu tu.
Hamna.
Amna.
Okay. Sat-B unamdefine vipi kama wewe?
Msanii Louis Jente na mheshimu.
Fizo,
Baba na mheshimu.
Lolilo, Natasha,
Kongwe na mheshimu. Dada yetu na mheshimu.
Mr Champagne.
Yeah.
Unamdefine vipi?
Anajituma sana bo, ule ni mtu mwenye anajisambua. Kwenye kuna masinga yote anajitupa ndani, iwe ya umeme iwe ya nini, ili atafute kenye anachokitaka.
Yeah. Bila unafiki, Freema Boy niko tu umechukuliaje?
Safi, hit song bro, nimeposti kwenye page yangu.
Okay. Okay.
Kila mtu ameichukua, niliiposti kwa saa hii inaongea iko ku like nyingi sana.
Okay.
Watu wametizama wengi sana.
Baada ya Ihuraya tutegemee ingine ngoma yako gani? Tutegemee lini, siku gani?
So ni nyimbo nzuri sana inakuja after wiki tu mbili.
Kwa nini Freema Boy nyimbo nyingi sana za featuring zinamsaidia nini?
Sio featuring.
Nyimbo zako nyingi ni featuring.
Sio nyingi. Sasa mimi nimeanza featuring siku hizi hii mimi na Stanish, Oleg, Olga zinajulikana tu.
Okay. Back in days tulikuwa na BM Fizo, tukabadili tukaingia BM Freema, lakini tena hivi tuko kwenye Freema Boy.
Yeah.
Utofautishaji wa majina yako yamekuwaje?
Bien, jina langu nani? Bienvenue.
Okay.
Yeah.
Mwanzo utofauti wa majina ulitaka kutengeneza nini?
Yeah, no. Freema Boy.
Ehe. Ulitaka kutengeneza nini?
Freema Boy. Hapana. Unajua pale unapo uko na mtu anakuwa na majina mengi.
Okay.
Rayvan, Vivan Boy, nini Chui, nini. Usiniulize hilo bro. Ujue mtu msanii anakamilika na jina.
Sawa.
Lakini Freema Boy ukiniita Freema Boy, yes, ukiniita Bien Freema.
The way unafanya gym, the way unakuwa bouncer. Jitengeneze wewe kama Freema Boy. Utegemee nini kwenye matunda ya sanaa yako kwa mbele?
Unasemaje?
Unapofanya gym na ndio unakuwa bouncer. Sawa. Tutegemee nini kwenye matunda ya sanaa yako?
Safi tu.
Okay.
Yeah.
Msanii gani ambaye unatamani siku moja ukutane naye ufanye naye featuring?
Hapa kwetu ama nje?
Hata nje ya nchi sawa. East Africa lakini.
Yeah. Kuna msanii siwezi nikakosa kumtaja hata nikiongea.
Okay.
Ni Diamond, mtu ambaye anajituma sana.
Wamoja kwamba Diamond akusalimia nyota yako inaenda kabisa. Uko tayari mfanye naye featuring ili nyota yako izimike?
Hiyo ni maneno ya watu, watu wanaongea sana.
Mavoko iko wapi?
Hapana, hiyo ni nguvu. Unajua kuna msanii unaweza kufanya naye kazi, na nishawahi kuisema, ukifanya kazi na msanii mkubwa na kushinda nguvu, njoo na Lolilo.
Okay. Okay.
Na pana mfano kwa Lolilo, kama ananisikia, hii ni ushauri. Lolilo alifanya kazi na Diamond kazi tatu.
Aha.
Sasa Diamond alimpatia collab, akamwachia video za nyumbani. Eh bwana baba, video za mchongo uko wapi? Nisaidie nifanye nyimbo na mimi niko producer, nikisikia unifanye nyimbo na Diamond. Na Diamond yuko hapa, nitakushuti. Mimi natafuta natengeneza jina langu.
Mhm. Okay.
Sasa Lolilo alifanya kazi kubwa, Diamond alifika kwa kafaa kubwa zaidi. Sasa hesabia kufanya kazi collab na msanii mkubwa zaidi, wewe akikupa collab, wewe baadaye utafaa kitu gani tena mkonvreki ule jamaa?
Role model wako nani mpaka Freema Boy aweze kuweza kuimba?
Sasa uone The Ben wa Rwanda. The Ben wa Rwanda amefaa collab na nani? Na Diamond.
Yes sir.
Iko wapi?
Boda boda ile.
Iko wapi? Kwa sababu gani? Ile video ni ya gharama. Diamond anatumia pesa kwa kazi zake.
Okay.
Sasa aliona hana ingine kazi anaweza kafanya tatuve watu kama ile. Na ndio maana kufanya kazi na ule unapaswa uona mawe. Uona mawe. Bana pum pum unavutua na wewe. Pum pum na yeye utatoa wapi hizo pesa hapa Burundi?
Sawa, sio mbaya. Ni kitu gani ambacho kitakufanya mpaka mtu aseme ah, kweli Freema Boy anastahili kupata mkataba kama wengine wasanii?
Sikusikia vizuri, unaweza
Ni kitu gani ambacho kinaweza kufanya mpaka mtu aseme Freema Boy anastahili kupata mkataba kama wengine wasanii?
Wow. Sisi hapa tunafaa vizuri. Sio nikwambie hapa we mwenyewe Kubi kwenye watangazaji bora hapa Burundi umo.
Okay. Asante sana.
Lakini sio kama jinsi mimi ninavyoona we upo unatumika.
Okay.
Lakini power zingine zinapewa wengine.
Okay.
Wamoja wanakuwa MC, wengine wanakuwa nini, kila show ni wao wao. Sasa kwa nini wewe na unaweza wewe MC unaweza ukaongea, lakini sasa ndio hivyo, kuna kitu kinaitwa siku yangu bado. Nyota itakuwa. Nyota tuko nazo mimi siku unajua kutoa nitoa nyimbo Kirato. Sikuwa najua kama nitamjua ka Vasco. Vasco ni mtu mwenye watu wote wanafuata manyumba.
Huyo jamaa ambao anatafsiri masnema anakuambia niite Vasco DJ.
Ya. Ya.
Tunafika kwenye episode fulani hivi, unaweza kumcheck Instagram ni Kube Drama, Panoramani TV YouTube channel yetu.
Ya. Sasa leo nyimbo yangu inapigwa ku channel ya East Africa TV ya Tanzania. Ni wasanii wangapi wanapigwa pale?
Okay. Ni kwa sababu ya video nzuri.
Ni nani? Freema Boy, Natasha, Fizo.
Sawa, ni kwa sababu ya video nzuri.
Video nzuri, nyimbo nzuri na si bahati.
Asante.
Sio kila msanii hapa Burundi tu.
Nani aliyekuandikia ile nyimbo?
Mimi mwenyewe.
Nani aliandika lyrics?
Lyrics mimi.
Kuna writer, kuna mtu ambaye analeta idea.
Mimi Estanishe ile nyimbo yeye ndio amepiga kabuma piano fulani, bass akamsaidia producer yule dada najua.
Okay. Ah, Nishimo Estel. Big up sana dada yangu, uko vizuri sana.
Hapo.
Eh?
Sasa unaniambia kwamba wasanii kusema mimi nipate mkataba ndio upewa kwa sababu najiamini.
Okay.
Sio bro, na kazi na mawe na nyimbo na wasanii wakubwa hapa.
Okay. Sawa.
Naogopa kuitoa hii nyimbo sasa nikitoa nyimbo kama mfano natoa nyimbo na mimi na Fizo. Sasa
Si unawaza utatuaje nyimbo niko tu bado hajazimika?
asibiri nikitoa hii nyimbo na Fizo itakuwa ikisha trend. Sasa ya kuja kuizimisha ile itakuwa nyimbo gani? Msanii unahesabu hivyo. Sasa kuna wasanii wetu hapa washakata tamaa, anatoa nyimbo leo, kesho anatoa, unakutana haujafika ku point ya moja. Bora ikafasi moja, toa jiwe. Kama alikuangusha embe tatu, itaangusha nne, sawa.
Okay. Sawa sawa.
Fizo ama Sat-B mngewafanyizia hivyo.
Unahisi kama Champagne halikuwa hana level kabisa kukaa pale mbele ya Rayvanny?
Walimuitia nini? Sasa walimuita na Champagne alikuwa na nyimbo iko nafurahisha watu.
Tukosoe nini? Sawa, tujifunze kupitia makosa. Tukosoe nini?
Hamna kujifunza hapa kwetu, hatujajua thamani ya msanii. Msanii wanamchukulia kama kitu chochote kile.
Comment zitakuwa nyingi, labda unasema hivyo kwa sababu na wewe pia ukuweza kuwa pale kwenye show.
Hapana, mimi basi kama mimi sikuwa Fizo nimeona pale. Umemuona Lolilo pale. Sasa sio mimi msanii tu sikuwa pale tina DC, hapana, sija DC. Nasema kuna mavitu ambavyo kuna na wasanii waliitisha pale, hawana zile nguvu za kuperform pale.
Kama wanani?
Kuna wasanii nilifuata show kwenye live, niko live, niko nyumbani.
Okay. Okay.
Kuna wasanii waliimba pale hawakuwa na nguvu ya kuperform pale. Wale wapetia wakina Rino G hawana zile nguvu za kuperform pale. Yani kubebwa pale tu.
Lakini pia ukiangalia na wadogo ambao walifanya vizuri mbele ya public ambao walikuwa pale.
Kufanya kuna ona kufanya vizuri bro, kufanya vizuri nini? Unaweza kutoa hit song ukaimba.
Okay.